Katika ule usiku wa kwio leo hii tumekutana na jamaa fulani hivi atajitambulisha anaitwa nani, lakini tushamuona sana katika picha zake Instagram nini na EBITOKE. Nakuaje mzee?
Bwana safi ndugu yangu.
Good.
Good.
Kabisa. Baba EBITOKE.
Kama kawa. Bwana asante ndugu yangu.
Imekuwaje mwanangu siku hizi posti zimepungua pungua?
Tumetoka kupostiana jana tu mzee, labda kama kucheki, lakini tulipostiana kwa sababu kuna wanafiki walikuwa unajua wanajaribu kuchimbua chimbua makaburi wanafukua ili nao wapate kuonekana. So baby akaamua kuwajibu kidogo.
Zimepungua. Au sio? Mapenzi yako na EBITOKE yako vipi?
Yako sawa sawa kabisa, tunapendana sana na very soon watu wategemea kuitwa kuja kula pilau.
Au sio? So kile kibendi kiko vipi mwanangu?
Kibendi ni mapenzi ya Mungu, vilivyotokea ni kwa sababu ya sababu za Mwenyezi Mungu. Watu wamsubiri tu Ebby kumuona kwenye Miss World, Miss Tanzania pia.
Hii skendo ya EBITOKE kushiriki Miss Tanzania, wewe unaiongeleaje kwanza?
Ni sio skendo, ni kitu ambacho amekifanya kweli. Amerudisha fomu, amechukua fomu, amerudisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekusudia, anachohitaji ni support yenu tu wa Tanzania kuweza kumsupport.
Ndio kitu ambacho kina take sana headlines sasa hivi kwamba EBITOKE amechukua Miss. Kwani unaonaje watu wanavyoongelea kwamba EBITOKE sio mtu wa kawaida, si mtu kama mtu mwingine tu, au unahisi kwamba EBITOKE hataweza kushiriki hivyo ndio maana wanaongea sana, au kisa amekuwa kwenye comedy na kupaka paka ile vitu vyake wanahisi kwamba hataweza kunanili kwa pia vizuri?
Watu wengi sana wanachukulia kutokana na muonekano wake ambao walikuwa wamezoea kumuona nao. Kwa hiyo unaona kama anaweza kaenda nao labda kwenye Miss Tanzania, lakini Ebby saizi ni Ebby tofauti. Ebby wa Simco ni Ebby ambaye unamwona amekuja hadi na brand zake za Ebby Scrub, ana vitu vingi sana ambavyo anafanya mpaka saizi amechukua fomu ya Miss Tanzania. Kwa hiyo Ebby wa Simco ni Ebby tofauti sana na Ebby ambaye alikuwa wa watu wengine hao ambao wanajaribu kufukua makaburi na kumpost.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Ebby wa Simco sasa hivi yuko vizuri zaidi wa Ebby ambaye tulikuwa tunamuona wa Mlela.
Watu wenyewe wanajionea ni Ebby ambaye ana focus kwenye kazi, ni Ebby ambaye ana muonekano wa tofauti, na siku hizi hata yeye kujipaka paka madude yale manini mawanja manini amepunguza kidogo, kwa sababu tunataka brand isogee, watu waone brand.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinampatia riziki siku hizi imekaeje kwenye swala zima la mtonyo nini la riziki anapataje?
Ebby ni ambassador wa vitu vingi, lakini pia watu wasubiri tu, kuna kitu kikubwa pia kinakuja. Kuacha hiki cha Miss Tanzania, kuna kitu ambacho ameandaa, so atakapomaliza mashindano atakuja na kitu kikubwa zaidi ambacho mimi na Kitenge tumemweka sawa aweze kukifanya.
Kwa Simco kama Simco ana msaada gani kwa EBITOKE kwenye issue nzima ya Miss Tanzania? Wewe ndio mtu ambaye umemconvince akachukua form kutokana na muonekano wake au ni vipi?
Simco ni mtu ambaye akitoka wazazi anafuata Simco kwa Ebby.
Yaani kwamba wewe ndio kila kitu baada ya mzazi, si ndio?
Baada ya mzazi ni Simco, mshauri wa kila kitu na kila ambacho anakifanya.
Unajisikiaje unavyoona mtandaoni watu wanamponda sana EBITOKE kuhusiana na issue nzima ya yeye kuchukua fomu ya kugombea Miss Tanzania? Wewe unaichukuliaje?
Anaichukulia kama changamoto. Unajua, siku zote kizuri, mti wenye matunda mazuri lazima urushiwe sana mawe. Kwa hiyo kurushiwa mawe kwa Ebby ni mambo ya kawaida, so yeye anatakiwa tu prove wrong kwa hivyo vitu ambavyo anafanya, na ndio maana leo ameweka wazi kwamba amesharudisha form. Kwa hiyo watu tegemee tu makubwa kutoka kwake na makubwa kutoka kwangu pia kwenye mziki wangu.
Turudi kwako wewe sasa. Ile issue ya wewe kutoka na EBITOKE ni kwamba ni kweli mna mapenzi ya dhati wewe na EBITOKE, au ilikuwa ni ile issue kwa sababu ulikuwa unataka kutambulisha muziki wako nini?
Mimi na Ebby ni watu ambao tunaelekea kwenye ndoa very soon. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anafikiria labda mahusiano yangu na Ebby ana ni njia nyingine ya kufanya vitu vingine, basi very soon tuta prove wrong na ataona kile ambacho mimi na Ebby tumepanga kukifanya kwenye maisha yetu, na ndio maana vitu vingi tunaviweka wazi kwenye mitandao. Unaona vitu vingi ambavyo nakuwa naye na nini tunaviweka wazi ili watu wapate kuona kutoka kwetu, na ambao wapo kwenye mahusiano wengine hayako sawa, basi wajifunze kutoka kwetu.
Kuna watu wengi sana wanasema Simco ana muonekano fulani hivi kama Nedi, na tunaona nywele nini anajaribu kuweka rangi nini muonekano wake uko hivyo. Wewe unaongeleaje wewe kama wewe muonekano wako kwa ujumla?
Unajua mtu kufananishwa na mtu mwingine, yani mtu kutoa mawazo yake huwezi kumzuia kwa sababu hujui moyo wa mtu na nini. So watu waache waseme vitu ambavyo wanasema, lakini mwisho wa siku Simco ni Simco, na vitu vingi wanaona kutoka kwangu vya tofauti, muziki wangu pia wa tofauti na vitu vingine kibao tu.
Au sio? Leo umependeza mzee, eh? Nani kanukisha hapa kati?
Anaitwa Msafi the Swag, ndio mtu ambaye amehusika kwa kila kitu.
Msafi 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 the swag. Nagoje mzee?
Yeah man, inakuwaje bro?
Kama kaa.
Show guy.
Tumeona umemvalisha mshikaji leo ametokelezewa nini kama hivi, eh? Kitu gani ambacho wewe unaweza ukaongea kwa mshikaji kwa sababu muonekano wake au unasemekana kwamba Watu wengi wanamfananisha sana kama anamuiga Nedi hivi.
Sidhani, unajua dunia hii tuko watu wawili wawili, au sio? Na mtu maybe anachoamua kusema kwamba wamefanana, sio swala hapo ambapo ukiamua kumvalisha mtu. So unamvalisha kutokana na appearance yake anaonekana, so unamvalisha kutokana na tukio lake ambalo analo usiku. So tukio la leo, tukio la Kiswahili, ndio maana unaona nimemtupia hivi.
Au sio? Tukiongelea Msafi kama Msafi, Msafi amevalisha wasanii wangapi mpaka sasa hivi? Maana tunamwona Simco hapa, lakini maybe kuna watu wengine ambao unawavalisha au ushawahi kuwavalisha nyuma. Wewe kama umevalisha watu wangapi?
Ni Msafi kama Msafi, sio kwamba ashavalisha watu wangapi, ila uwaga tunachangia na watu wengi kuwavalisha. Maybe kama msanii kama Q ni msanii ambaye anajua sana ni msanii ambaye anajua swala la mavazi, yuko vizuri, lakini unaweza kumshauri bro, vaa hichi, vaa hichi.
Q-Boy I mean.
Kwa hiyo kwa kila mtu ana idea yake katika mavazi, so vitu kama hizo ya.
Okay. Basi nirudi kwa mshikaji wangu hapa, napiga naye stories za mwisho mwisho hivi. Tumalize bana. Mzee mwenzangu bana, tukiongelea issue nzima ya muonekano wako imebezi sana mtandaoni, lakini turudi kwenye muziki wako kabisa. Tumetoa ngoma zetu zipi, zimeendaje bana?
Nashukuru Mungu zimenitambulisha vizuri, watu wamezipokea vizuri, napata comment nzuri, napata pia subscribers wapya. Kwa hiyo watu waendelee kunisupport tu.
Au sio? Tumeongelea swala zima la ndoa hapa ndugu yangu, hebu tuibie siri tarehe ngapi au lini?
Mwaka huu acha kwanza tumalize Miss Tanzania, vitu vingine vitafuata.
Kwa baada ya Miss Tanzania ukishachukua ile taji letu tu tunaoa, au sio?
Kabisa tunataka tupate taji, tuende na kwenye Miss World huko tukiwa vizuri.
Kwa hiyo sasa tusipopata taji tunagaili kuoa.
Hapana, ili tulikuwa tumelipanga hata kabla ya Miss Tanzania.
Kwa hiyo Ebitoke anaenda kwa Miss Tanzania, au sio? 2020 hapo.
Yeah, kabisa tukosi hilo. Yaani watu wa support, wamsupport Ebby, watu wa mkoani kwake pia wamsupport. Lakini pia wanisupport Simco, wa subscribe YouTube channel yangu, kuna ngoma nyingi sana zinakuja.
Au sio? Bana, hii ni Uni Media. Leo hii tulikuwa na Simco pamoja na Msafi, ndio walikuwa wamehusika kwenye swala zima la Msafi amehusika kabisa swala zima la kumvalisha Simco. Kama unavyoona huyu bwana ndo shemeji yetu kwa Ebitoke bwana. Yule anaenda kuchukua Miss Tanzania, taji la Miss Tanzania Ebitoke ndo huyo hapa mzee mwenzangu. Bro, asante kwa time yako wewe.
Bwana, nashukuru sana mzee wa Uni Online Osio TV.
Nakubali mwana.
Yeah.
Yeah, usisahau kusubscribe bwana, ndo simu yako pekee ambayo unaweza kupata info zetu kwa haraka zaidi.